Hello, hi. Hi. Hi guys, hi guys, hi guys. Mbona mnacheka sana? Hi guys, hi guys, hi. Mnacheka nini? Nikiwauliza mnacheka nini? Mnacheka nini? Mmenimisi. Mmenimisi. Nimeumbuka kwa lipi shoga yangu Rahini? Soma hapo juu hashtag inaitwa Msema Kweli wa Taifa. Soma hashtag inaitwa Msema Kweli wa Taifa. Kwanza mnipe credibility hiyo. Anyway, kuna mtu kanipigia simu. Mtu kontawa wa mji kabisa. Jamani, Kontawa imetrend. Hivi unajua Kontawa imetrend? Ha! Mpaka nasema bala. Sasa hivi naomba niwaulize swali moja. Hivi mimi Resty Bura ndo na chuki au nzi waliokumbana huko nyuma kuleta shida zaidi na makubwa makubwa ya maadui mengine, Makubwa ya maadui mengine yakaja yakamparamia yule mtoto. Ngoja nizime comment. Naona huku hapa ni makontawa manani, yani mnaingia. Anyway. Hashtag Msema Kweli wa Taifa hapo juu, Kontawa wa mji. Christmas kama 800 hivi, 800 hivi, Christmas kama 800 hivi. Nimegundua kitu, only wenye akili ndio watakuelewa. Inahitaji akili nyingi sana. D3. D3 ndio utanielewa. D hizi nini form 4 liver no way. Form 4 liver no way. Nimezima comment. Jamani, kwanza nimeposti posti ya kumtangaza gardener ambaye amefanya garden yangu. Maana watu wengi walikuwa wananiuliza, I had to share. Hivi mnajua ni kwamba kuna comment 600 na kwa hiyo post ya gardener, nikasema jamani, viwavi leo vimekula sukari na asali, vimevamia viwavi jeshi vikiwa na hasira kali sana. Kwani jamani, ile kesi ina bail. That is not money laundering. That is not like kesi ya bunduki. Ile sio kesi ya mauaji au kama msamaha. Yani nobody alikuwa anamwambia huyo mtoto apate matatizo. Kama una D3 unanielewa. Mimi ni msema kweli. Kanipigia mtu mmoja ambaye ni mbunge, kaniambia hivi, Resty, akili zako inabidi mtu awe na D3 zilizoenda shule akuelewe. Wewe ndio ulimsaidia mtoto kumwelekeza. Yaani yeye ilibidi anishukuru mimi kumwelekeza hicho kitu, japo yeye alikikataa. Sio, unanielewa? Yeye ndio ilibidi anishukuru mimi instead ya kuniona mimi nina chuki naye. Mimi niko live hapa bila chenga, live bila chenga. Watu wanaenda wamekuja makundi na makundi kama nyuki, wanamvamia. Huu nani ambaye ni hypocrite, ambaye ni mnafiki, ni Resty Bura ambaye anaongea public ukweli na ukweli umeonekana, au ni nani? Umenielewa? Lakini inahitaji kuchanganua akili sana ili kuelewa kwamba Resty hana nia mbaya. Cha kwanza. Cha pili, tena kwenye swala hilo lingine la naenda kwa hapo nimeandika kichwa cha habari Msema Kweli wa Taifa kwa jambo nani kabisa zuri kabisa. Jamani, nasojia mama, I have to cover myself. You know, mama watatu. Mama watatu. Sasa tuende kuhusu foundation. Foundation ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Ziko nyingi sana foundation. Nyingine za kweli, nyingine za upigaji. Ziko nyingi. But nilivyoisoma, nilivyotumiwa na inaonekana kama ni vile big deal. Ni kitu kidogo tu ambacho inabidi wewe unasaidia jamii. Lakini foundation huipati kwa siku moja. Sawa? Registration yake it takes time, it takes time like miezi 3 mpaka 6, it depends na ufuatiliaji na jinsi, kuna process nyingi sana kupata foundation. So now hiyo page mliopewa ni account ya Instagram imefunguliwa account ya Instagram ya foundation account, not registered foundation. I'm not jealous. Nishataka kufungua foundation, Lakini nikajiona no, I'm not ready. It was nilikuwa 2016, 10 years, 9 years back. So I'm not jealous. Mtu akasema hata Resty ya nisikia hii foundation hata wewe unaifungua sasa hivi. Ni kama unavyoenda kufungua kampuni BRELA. Sawa, kwa unafatiza unatakiwa uwe na registration, business registration, TN number upewe nini, uende ukafanye tax clearance upate business license. Sawa. Sasa kwa nini ni big deal kuwa na foundation? Misleading, always misleading. Always kushika ubongo watu, always kushika ubongo watu. Ile kilichofunguliwa ni account ya Instagram inayoitwa Foundation. Narudi tena, hashtag msema kweli wa taifa. Lakini sio foundation ambayo iko tayari. Kuna program inaitwa NIS, NIS. Ukisearch kwenye NIS foundation ambayo iko registered unaiona ya watu wote Tanzania. Ukiandika Joel Foundation, ukiandika Resty Foundation, ukiandika nani, yani ambayo ipo registered already unaiona kwenye NIS. So you go check iko tayari. Maana ilibidi bidada kwanza atoke, aoge, amshukuru Mungu kwa sababu matatizo yamekuwa less. Umeelewa? Yani hivyo sio kukimbia na mtandao. Ndio hivi vitu tunaambia watoto wadogo, take a chill pill. Take a chill pill. Vielele na vyekemshede, vielele, visebusebu, vyekemshede ndio vinawaponza. Niwaelekeze kierere.com. Wewe umekaa polisi, umeenda kuhojiwa, umechoka, ulikuwa umetoka sijui kwenye you're exhausted. Ulitoka kufanya launch of your shop, you didn't sleep. Umesafirishwa Dodoma overnight, umeletwa, umekaa ndani. You need to sleep. At least upumue. Okay, simpangii mtu maisha, naongea real talk. Sawa, yote hiyo onyesha kwamba umetoka na nguvu mpya, usishindane na mimi. Mimi ni mshikaji wako. Oi, mimi ni mshikaji wako, sababu mimi nakuambia ukweli. Umeelewa? Mimi nakwambia ukweli, msema ukweli wa taifa. Until you will come to agree, it will be too late. Nataka niwaambie watoto wa 20s au wa miaka 1900 mnaojiita sisi watoto wa miaka 1900 na watoto sijui wa 2000, nataka niwaelekeze. Namshukuru Mungu wakati nina miaka 20 na as a teenager, I mean, it's not, sorry, teenager. I mean, nikiwa msichana young, not teenager. Teenager is something 90 something. 10 na. Okay? Wakati nina miaka 20 mpaka 20 na kabla sijaingia third floor, yani 30s. Ninamshukuru Mungu kuniepusha na kitu kinaitwa mitandao. Kwa sababu mitandao yetu sisi, unajua sisi mimi azaliwa 88 ilikuwa haijachanganya kama muda huu. Mitandao imechanganya. Mitandao haijifuti. Mitandao ina keep record. Nashukuru maana akadanse tuliokuwa tunaila wakati tunasoma pale FM pale nini pale tuaje Bilkanas, tungerekodiwa tungekuwa tuko vibaya. Tungekuwa tuko vibaya. Tusijui kama tungeolewa kwa ile akadanse. Sijui kama tungeonekana hivi tulivyo kwenye public image. So you now preserve yourself. The young age is bad. Yaani mimi nikijikumbuka kuda dadake namwambia Bwana Yesu, asante kwa kutoka katika kizazi kile cha 20 na. Sijui unanielewa. Ha. Yaani kizazi kile ndo nilikuwa na iPhone ya sasa hivi najisinapu. Najua mtandao, afu niko maarufu mtandaoni, ningeharibu sana. Yaani ningeharibu sana afu ingekuwa choo. Ingeharibu mno afu ingekuwa choo. Unanielewa? Ah. Kwa hiyo watoto wa mwaka 2000, huo umri wenu wa 18 mpaka 29, 30, 32, 33, jiangalieni. Na mjifunze kutuliza mshono. Ukija miaka yangu hii 36, ukijiona vitu ulivyokuwa unavifanya unalia. Afa vijifuti kwenye mitandao. Unalia kwa nini? Yaani vitu vingine ulikuwa unavifanya out of order, out of your age, out of nini muhao Pro Max, out of mikumbo mikumbo, out of this confidence of young age ambayo huijui inatokea wapi. It's under maturity. Umenielewa eh? Sisi tulikuwa tunafanya vitu vya, yaani sijui nikwambie nini.
Yaani vitu ambavyo vya ujana ambavyo ni boring, boring, boring. Nobody will marry you at that age. Nobody will take you nini. Hata ukiwa ungekuwa kwenye ndoa ingevunjika. Ndio maana tafuta 99% au 90% ya watu wanaolewa wakiwa na miaka 20, hiyo ndoa haiwi sustained. Either mwanamume au mwanamke. Haiwi. Mimi nimefunga ndoa na kuweka nikiwa na miaka 29. Naenda 30. Lakini nilimwambia Mungu naomba nisaidie niolewe kabla sijatimiza miaka 30. Lakini nilikuwa nimeshajitune to be another woman because nilikuwa nimeshazaa. Ndio maana ndoa yangu inaenda, ina survive, ina grow, ina hivyo. Ina progress. Sio kwamba haijai kuwa na matatizo, ina progress. Inaweza ikamea, inaweza ikasogea 20, you never know. Mungu atupe uhai. Sasa kizazi cha 20s na mihaho yenu na kwenda sijui wapi, kitambaa cheupe, sijui wapi kidimbwi, sijui wapi dini, sijui nini, mna ma iPhone, mnataka kuongwa, mnataka kuwa fucked around, mnataka to do comparison of life. Keep that garbage in the dustbin. Do you get it? Keep that garbage in the dustbin. We have been there, done it all. Wazuri tumenyoka hivi. Sasa hivi unavyomwona sijui Resty tipwa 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 tipwa, nimeshazaa. Niko kwenye umri wa watoto. Asubuhi shikamoo mama. Mama kuna daftari hili hili. Sasa mama mume huko sikiliza kuna wageni pepe pepe. You get it. Sasa endeleeni. Nawaambieni hivi, mnasema namchukia Jelo, never ever. Siku nikikutana naye kwa bahati mbaya yote nitamsalimia. Alafu najua ataniitikia. Kwa sababu since day one nilimwambia ukweli. Since day one nilimwambia ukweli. Sijawahi kumwacha kumwambia ukweli wakati nimekutana naye face to face tunaongea about ubalozi. Kuna kitu nilimwambia. Na vitu vyote nilivyomwambia hajawahi kunisikiliza kwa sababu she's not a good listener. Sasa nawaambieni vizazi nyinyi, endeleeni na shobo, endeleeni na muhao Pro Max wa social media. Endeleeni kujifanya mnajua kuchamba na kunya na kuharisha. It's all good. It's all good. Maana nimeangalia ni vitoto vya miaka hiyo vya miaka 2000 vinavamia, vinatukana, vinatingisha matako hivi. Vinatingisha matako hivi. Utafikiri matako ni kitu chenye thamani kwenye haya maisha. Matako ambayo unaenda kuyanunua Uturuki. Umenielewa? Hivi viko speed kweli kweli yani. Anyway, nime put into majority kwa sababu nimeona mna speed za kama umeme, kama metro, kama treni za umeme. About foundation ni kitu cha kawaida, sio cha kujidai. Ni kitu tu kama unavyoenda kujirejista Jipsa ili kampuni yako ipate nani kazi za kiserikali. Ni kama unavyoenda kujisajili BRELA, na haichukui papo hapo, inaenda muda mrefu. Kwa hiyo kilichofunguliwa ni akaunti ya Instagram, not foundation. Alafu foundation inashindana na mimi. Foundation si ndio inaenda kunini kutafuta misaada ikasaidia watu. Itashindana na nini mimi? Eti mmekuja pale Resty, wamenijia mpaka DM viwavi jeshi. Resty Foundation imefungua, so what? So kwani ukifungua kila kitu ndio nini? Si unajichosha wewe na akili yako. Uje kupata anxiety na depression. Wewe ndio unajichosha na akili yako. Umetoka Central kung'atwa na mbu huko kwenye mapolisi. Uja wewe ndio unajichosha na akili yako kutaka kushindana. Umeelewa? Tulizeni mishono. Tulizeni mishono. Nafungua. Afu chambeni kama kuna tusi jipya. Nafungua comment. Tulizeni mishono watoto wa mwaka 2000. Acheni kuigaiga. Kuna watu wako kwa Makariakoo wapi wana mabiashara makubwa. Basi mkiona mwenzenu kapata Range Rover mnakimbizana, utakuja kufokolewa forklift huko nyuma. Ufanywe mpaka uchanwe, hujapata chochote hata viti. Kisa mwenzako amepata Range. Kuna bahati pia kwa mwenye maisha. There's luck in life. Kuna watu ambao sisi tuko nao kwenye miaka 30 tayari wana hela nyingi sana. There's luck in life. You will try a little, get a little, deal with what you have at the moment. Unachokipata nacho kwa muda huo. Sio wewe unataka kumwiga huyu, huyu mwenzetu ana Range, mwenzetu ana maduka haya na haya. Sikiliza, huwezi kujua ana hustle kiasi gani behind the scene. Unacholetewa wewe labda ni 50% over 100%. Wewe unakimbizana iPhone 16 imetoka, nataka mimi Resty ikitoka iPhone 16 I'm capable to buy on my own. I don't call my husband and nunulie simu ya iPhone 16.
Eh? I love this car milioni sijui 30 40, naenda na struggle nanunua. Wewe mpaka ukahangaika ukahangaika, lakini nimejitafuta balaa to be where I am. Mtoto wa mwaka 2000 unataka easy easy come. Listen, easy come, easy go. Easy come, easy go. You want to publish yourself as a very big picture in this society. Kwamba wewe ndo unaweza, wewe una nini? Downfall yako, hatukuombei downfall yako. Tuko sisi hapa makontawa kweli. Hilo neno lilitumia kuonyesha kwamba sisi ni old school. Tumekaa hapa Dar es Salaam, tumeona maisha ya komsi komsa. Kuna matajiri ambao tulikuwa wakati tunazunguka tunawajua wako chini. Matajiri walikuwa na mabilions. Sio sisi nani, sio hizi biashara zetu za mtandao. Matajiri walikuwa na mahoteli. Ukienda kutafuta sasa hivi mikopo imewachapa, hawana hela. Yaani tena ya nini ndio itakuwa wewe. Mefungua chambeni sasa. Ujumbe huu ulikuwa mwanana kabisa. Not hate, appreciate. Hashtag msema kweli wa taifa. Kama umenielewa, piga msema kweli wa taifa. Kama umenielewa, utafokolewa na mafokolifti, utafokolewa. Utafokolewa mpaka utajua dunia inaendaje. Afu endelea. Endelea kuigaiga eti mara nyo, onyo, onyo. Nyie endeleeni. Njoeni team Viwavi, understanding yenu ndogo sana. The crocodile brain, team Viwavi. Crocodile, crocodile, ubongo wa mamba. But time nani wanasema muda unazungumza. Njoeni mfike miaka 35. Tunao ambao walikuwa wanafanyaga wajuaji wanakujaga wanalia, Resty, sijui ilikuwaje. Resty, unajua nilizalishwa, sina chochote. Una chochote ukujipanga? I'm 20 ila nimesikiza sister una kitu nakupenda, hongera, big up. Kweli tunaangalia matako, wengine kushindana ila sijui unanielewa. Vitako venyewe basi vitako. I say it's real ushauri my dear, umeweza. Asante. Mimi niende mbele nirudi nyuma. Truth to be told, you take it or leave it, the choice is yours my dear. Kwani hapo umeshikwa kamba? Umepigwa pingu. Umepigwa pingu. Mnadanganyika na vitu vidogo. Foundation, foundation. Foundation njoo hata wewe kesho unaifungua, unafuatisha process, unasubiria jinsi ya kuipata. Kwani ina kazi gani kuipata foundation? Mpaka uje kuonyesha kwamba ni big deal eti umekuja kumuonyesha Resty kwamba umeenda kufungua foundation. Eh? Yaani unaanzisha kitu akijasimama unaanza kitu kipya. Si ndio hivyo? Eh? Si ndio hivyo mnavoshoboka ili muonekane mna mambo mengi? Eh? Eh. Mimi nimemaliza. Short and clear. Come attack me. Do your thing. Chamba. Kama kawaida yenu. Harisha. Sonya. Ila mimi nimewaelekeza. Angalia kama huyu anatukana. Tusi la zamani, afa ajiita Mkatoliki OG. Eh? Tusi la zamani. Eh? Guys, ni saa 5:21, sitaki kuwachosha. Ujumbe ni mzuri tu. Ujumbe ni mzuri, ujumbe ni mwanana. Ngozi napaka vipodozi vya La Vista Baby Lin. Ndio maana nimekaa, sijui unanielewa. Foundation, I wish all the best to JLO to open a new foundation, which is good. Ni kujiongezea tu majukumu, ache kufanya biashara ukatafute kingine. Iki imefungwa kipya kijasimama, unahangaika na hiki. Tunajigawaje? It's a total depression and anxiety. Unajigawaje? Eh? Haya, wewe mtoto wa miaka 20 unakuja unachamba, unachamba, ni chambe kama tusi jipya vile. Mimi nakupenda na maneno mazuri, asante. Kuna maji kole nakauka. Kwani kauki? Mimi sasa nitakaukaje? Mimi kuongea naweza. Oi, oi. Ujumbe umefika, mtoto kakufunika. Anyway, kama unaona sawa, mtoto kanifunika sawa sawa. Ana nini? Fanikio ndo anamuona msema ukweli. Anamuona wewe akili wanaelewa. I would love to hear safari yako ya kibiashara. Wenye akili wanaelewa.
Safari nimeshaishiaga mara nyingi. Sometimes tuwe na watu wazima watushauri kama wewe. Kama umesikia na business, asante. Soon utaachwa na mumewe. Kivipi yani? Anaanzaje? Mwanamke the akili kubwa zinye si mmekalia matakoni. Mnajua maisha ni matako. Kula tako sasa. Anajifanya yeye ana elimu afu haelimiki, vina muda basi. Ala. Umejiloa. Jamani, kila siku Jelo anafungua kitu kipya. Anavimeneji vipi? Ela ni ngumu jamani. Ujumbe mzuri sana my love, umeeleweka vyema. OG sister, una Kiingereza cha mbele kabisa hapo tu nini shule yenyewe Zanaki tu hapo na FM. Hata Mashalavu kasema ukweli, yule Jeni na matatizo, watu wametoa kwa ushahidi, sijajua hapa anaongelea nani. Sky Glam hapo sijamjua. Rest mbona hata wewe sijui nini. Nani kadanini wewe umeandika your personal interest. So read comment. Ngozi kazuri ni La Vista. Jamani mimi nimemaliza. Sasa una akili, ni mwamini unasema ndoa za umri hazidumu hapo wewe umeolewa. Sawa Jackie, this advice, this speech is not for all of you. It's for the ones watakaoelewa. Ni wale watakaoelewa ndio wataibeba. Wewe kama hujaelewa ipotezee. Sio umenielewa? Yaani kama hujaelewa ipotezee. Akili mingi sana Kontawa. Jamani niwatakie usiku mwema. Hii live nitaisave, nitaipost. Nilikuwa sina mood kabisa ya kuingia live leo. Umeelewa? Sababu nilikuwa naona haya mambo yameshaisha. He? Swami, unamalizaje ndio imeingia? Nimeshamaliza nitashare. Jamani, good night guys, good night. Basi rest, malizeni, malizaneni mpenda vijana. Watoto wa mwaka 2000 akili zao wanakalia kwenye matako, ndio maana wanaona watajijua. Kontawa in the vibe, you know. Jamani guys, good night. You take it or leave it, the choice is yours. I'll post this. Nitaipost hii nini hii live. Take or leave it. Leo sitaki kuchoka. Nimeshaongea sana. Yeah, uwe unaingia live unazungumza na vijana, maana siku hizi wanapenda shortcut sana sana sana. Shortcut na vitu vidogo vidogo, peanut. Peanut stuff. Yep. Sali ulale kipenzi, ombea majukumu yako na kesho mtoto mdogo hawezi kushindana na Kontawa. Good night. Good night. Good night.